Mama kaunti awasalimie.
Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapashe yale ambayo yametendeka. Rais Ruto anamaliza ziara yake ya siku 5 eneo la Mlima Kenya, lakini ziara hii imeweza kukumbwa na misukosuko. Siku ya Jumamosi tarehe 5 Aprili mwaka 2025 alikuwa kaunti ya Kiambu. Lakini kaunti ya Kiambu imeweza kumuonyesha kidole cha kati Rais Ruto. Mkutano wake umeweza kukataliwa. Mfano, Women Rep wa kaunti ya Kiambu Anne Muratha, wananchi walikataa kusikiliza hotuba zake. Mapema wananchi hao kaunti ya Kiambu upande wa Githunguri walikataa kusikiliza vile vile Kimani Ichungwah. Hawa ni wandani wa karibu wa Rais Ruto ambao wameweza kukataliwa. Ninakuomba uweze kuangalia hii kanda alafu ninarudi nikusemeze.
Sasa nyinyi nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Eh? Basi
Usije ukashangaa Kimani Ichungwah na yeye aliweza kuonyeshwa haya.
niko na Kimani Ichungwah ambaye ni leader wetu wa majority.
Nataka nikwambie ile kazi umetuambia ya Kiambu, out of the housing fund, ile pesa tumeweka Kiambu is a total of 46 billion yenye inafanya kazi hapa Kiambu, na tunakushukuru na tunakuambia uendelee na hiyo kazi. Kazi ya kelele isikuweke uoga hata kidogo, sababu ile kazi tulikupea ni hiyo ya maendeleo. Asante, Mungu akubariki.
Kawaida tu ni maneno ya siasa ndio hivyo, lakini tunasonga tukisonga, si namna hiyo? Otherwise mimi tuko na MCAs hapa wengi. Wape makofi ya MCAs wa area. Asanteni sana. Basi watu wa hapa Gatama.
Wanasema kwamba kipindi ambapo mambo yanatokea lazima kuna sababu. Hii mikutano ya Rais Ruto eneo la Mlima Kenya haijaweza kuisha jinsi ambavyo walikuwa wamepanga. Wamejaribu kuepuka aibu mbalimbali, lakini aibu hizo zinawaandama. Si mnakumbuka kaunti ya Nyandarua ndio walianzisha mambo ya kukataa mikutano ya Rais Ruto. Wandani wa Rais Ruto Kimani Ichungwah walikataliwa pale. Embu vile vile, Tharaka Nithi walikataa kusikiliza wakaondoka. Unahisi ni kwa nini wandani wa Rais Ruto hawapewi nafasi kujisema ama kujieleza? Mnaona mtu kama Anne Muratha, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kiambu, hakupewa hata sekunde aweze kunena hata neno moja. Kimani Ichungwah vile vile, lazima kuna sababu ambazo zimesababisha ama zimechukulia wananchi kuchukua maamuzi haya. Hizo sababu ndizo naomba tuweze kuziangalia, lakini kabla ya hapo ninakuomba uchukue sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, ulike video, Alafu tusonge mbele. Reason number 1. Na hili ni jambo tu la kawaida. Wengine walikuwa wamesema hivi, walipewa shilingi 2,000 kwenda kumsikiliza Rais Ruto. Unanielewa? Wanasema kwamba waliweza kuletwa pale kumsikiliza Rais Ruto. So hawa wengine kuweza kujikatia tikiti ya kuwasemeza wananchi, lazima na wao wangelipa. Sijui kama mnanielewa. Yaani zile pesa ambazo waliweza kupewa kuhudhuria ule mkutano, walikuwa wamepewa waende kumsikiliza Rais Ruto peke yake. Hawa wengine na wao walikuwa wanahitajika kuweza kuwalipa wananchi ndiposa waweze kusikilizwa. Hawakujikatia tikiti. Reason number 2, ukiangalia Kimani Ichungwah, Anne Muratha ni viongozi ambao ni wandani wa karibu wa Rais Ruto. Hawa waliweza kuchangia peupe kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Kivipi? Waliunga mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani mkono, wakapiga kura, Gachagua akaenda nyumbani. Ukiangalia wale ambao hawakuweza kuchangia kwenye mswada wa kumuondoa Gachagua mamlakani hawana tatizo lolote. Angalia mtu ambaye anaitwa Wamuchomba, hana tatizo na wananchi, anapita kila mahala, hasumbuliwi kwa sababu hakuchangia kumuondoa Gachagua mamlakani. Lakini kwa sababu hawa wengine waliweza kuchangia, wanaonwa kwamba wao ni wasaliti wa Mlima Kenya. Uhusiano wao wa karibu na Rais Ruto, wanaonekana kwamba wao ni wasaliti. Hatua zao ambazo waliweza kuzichukua kuchangia kumuondoa Gachagua mamlakani zinawafanya wao kuonekana kwamba ni wasaliti. Na eneo la Mlima Kenya huwa wanasema kwamba ukionekana kwamba wewe ni betrayer, hawataweza kukusamehe. Na mimi ninashuku endapo Rais Ruto atapata uungwaji mkono kutoka eneo la Mlima Kenya. Ninashuku sana. Ninashuku. Ninashuku. Kwa sababu kulingana na jinsi ambavyo maneno yanasemezwa ama yanasemekana, watu wanasema kwamba wao walienda kuchota tu pesa. Lakini mambo ya kura zao wapeane itakuwa ni vigumu. Ukishawasaliti wamemalizana na wewe. Mtu ambaye anaonea huruma kabisa ni Kimani Ichungwah, Anne Muratha. Hawa watakuja kwenda wapi? Automatically inaonekana kwamba siasa zao zimeisha. Sasa kama wananchi wanakukataa peupe, ni kitu gani ambacho kinakudanganya kwamba watakuja kukubalika kipindi cha kupiga kura? So Rais Ruto na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wale ambao wameweza kukataliwa wanapaswa baada ya huu mkutano ambao umeweza kumalizika ama baada ya hii ziara ya siku 5 ambayo imeweza kumalizika eneo la Mlima Kenya, wanapaswa waende waketi chini pamoja, wajiulize maswali ni wapi ambapo waliweza kukosea. And I'm very sure hata National Intelligence Service walikuwa kwa ground ku collect data. And I'm very sure wataenda kumwambia Rais Ruto, hapa ndipo tulisikia kwamba wananchi hawakuwa wanataka. Hapa ndipo maybe matatizo yaliweza kutokea. So hawa viongozi wanapaswa kuweza kujiita mkutano, wajiulize ni wapi ambapo walikosea. Na mimi naona mambo mengine ambayo yanasababisha wao kuweza kupigiwa kelele pale, walienda siasa. Uliona maendeleo ambayo walichukua pale? Ha? Uliona maendeleo? Wananchi walikuwa wanataka waone barabara ambazo zimenyooka hivi, zimetiwa lami, zinafunguliwa. Hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yanatarajiwa. And by the way, kabla sijaweza kusahau, mnaelewa kwamba mapema niliweza kuwaundia kanda fulani hapa nikiwaelezea kwamba mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba alikuwa ameweza kualikwa, yani alikuwa summoned na kikosi cha DCI kufika mbele yao, na mahala ambapo walikuwa ni eneo bunge lake Gathoni Wamuchomba. Yaweze ikawa kwamba wananchi walikuwa na hamaki kwamba Women Rep amekuja, Kimani Ichungwah amekuja, rais amefika, naibu rais amefika, mbunge wao hayuko. Kwa sababu gani hakupewa nafasi afike pale? Ni kwa sababu alikuwa na msimamo thabiti kwamba viongozi wale wakifika pale wawaelezee wananchi ahadi ambazo waliweza kuwapeza kampeni ziko wapi, barabara wametimiza, ajira wameweza kuunda kwa vijana, ushuru wameweza kupunguza, bei ya kahawa imeweza kuongezwa. Mambo kama hayo ndio Gathoni Wamuchomba alikuwa ameyapanga, ila akakuwa summoned. Mambo kama hayo ndio aliweza kuchangia mpaka Kimani Ichungwah hawakuweza kupewa nafasi pamoja na Anne Muratha. In general, mkutano wa Rais Ruto eneo la Mlima Kenya umeweza kumdhihirishia wazi kwamba bado ako na kibarua kigumu eneo la Mlima Kenya. Sijui wazo lako ni lipi? Tupatane kwa kanda ijayo.